Kaimu mkurugenzi wa idara mipango, sera na utafiti, maafisa wanaosimamia ngazi za elimu kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali mliopo hapa nyote, kwa kila mmoja na nafasi yake, wenzetu wa Jamama ambao mmekuja hapa makusudi kutoa mafunzo haya muhimu kwa jamii yetu, lakini kwa watoto wetu zaidi, wenzetu wa habari, mabibi na mabwana, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza niseme nashukuru kupata nafasi hii ambayo imenifanya nije nikutane nanyi walimu wenzangu ambao tunaendelea kufanya kazi hizi kwa pamoja. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kupata nafasi hii. Kwa umuhimu wa mafunzo haya niseme tu na washukuru wale wote ambao waliamua kwa makusudi kuona kuna haja ya kukutanisha walimu wa afya na mazingira kupewa mafunzo haya na kwenda kuyafikisha kwa wanafunzi wetu kwa lengo la kuhakikisha watoto wetu na mazingira yanaendelea kuwa salama siku hadi siku. Kama tujuavyo, wahanga wakubwa ambao yanawakuta haya ni kina mama, hususan watoto wetu. Ukiitwa mama tayari umejielewa, lakini akiwa mtoto bado ana mahitaji ya kuelimishwa na kuelekezwa pia. Ukisema umemuelimisha, umempa taaluma kiutaalamu, lakini ukimwelewesha, unamwelewesha kinyumbani na kimtoto na mzazi wake. Ni muhimu sana. Natamani muyasikilize kwa uwezo wenu wote, muyachukue kadiri itakavyowezekana, na hayatatumika tu skuli peke yake, lakini kwa kila aliye karibu na wewe. Mkawape watoto kile ambacho hapa mtakipata, mkawasaidie watoto kujua namna ya kuzitunza hedhi zao, namna ya kuzitumia na kuhakikisha wanazisafisha inavyowezekana na kuzikausha kwa usalama, ili hatimaye wakizivaa zisije zikawaletea tatizo jingine. Lakini vile vile tuwafahamishe kama mtakavyoelekezwa, nafikiri kwamba baada ya kuzitumia zimechakaa na zimeshakuwa hazifai tena, vipi wanaweza kuzihifadhi zaidi na sio kutupatupa ovyo na hatimaye kuja kusababisha haya maradhi ya kuambukiza ambayo yanazungumzwa kuwa ni kipindupindu pengine na mengine yanaweza yatokane na sababu hizo. Sasa cha msingi kwanza ni kuyafuatilia mafunzo haya effectively. Kila unachokipata jua ni jukumu na mzigo umebeba, na lazima ufikishe unapohitajika. Otherwise utakuwa umefanya kitu ambacho hakijakamilika na wajibu utakuwa haujatimia. Kwa hiyo ni vizuri kuwafikia watoto wetu wote, tukawapa taaluma, mkapanga ratiba nzuri ya kuweza kuzungumza nao. Kwa nyinyi mtapewa zaidi. Mnaposhusha kwao, mnashusha kama watoto wenu, mnawaelekeza kwa ukaribu, mnawasikiliza na wao pia wakiwa na changamoto gani na wakuta kwenye jambo hilo, ili mwisho wa siku sote tutembee kunako safari moja na tuondoshe hizi changamoto za watoto kutokuwa na, yani kuwa na hedhi salama, na baadaye tusafiri tukiwa tatizo hili tumeliondosha. Nafahamu kwamba tukiondosha hawa na wengine ndio wanakuja, maana tunaandikisha watoto wapya. Kwa hiyo nao watakuwa, mazingira haya yataendelea, kwa hiyo itaendelea hiyo kukua, na kadri mtakavyosomesha mwasomeshe pia na watoto kuweza kurithishana wao wenyewe kwa wenyewe wawapo madarasani, kila mtoto kwa mtoto mwenziwe. Basi baada ya kusema hayo, niwatakie mafunzo mema na wafundishaji pia niwatakie ukufunzi mwema. Inshallah yawe mafunzo yenye baraka na manufaa kwa leo na kesho hapa tulipo mpaka tutakaporudi. Mafunzo oye! Walimu safi safi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mafunzo haya, ndugu mgeni rasmi, yanahusiana na swala zima la hedhi salama kwa mtoto wa kike. Kiufupi, tunazungumzia swala zima la hedhi salama kwa mtoto wa kike, na hii ni kutokana na umuhimu mkubwa wa kwamba tumeona kutokana na tafiti mbalimbali zinazofanyika kwamba mtoto wa kike anakuwa anapata tabu sana ama anasumbuka sana wakati anapokuwa katika swala zima la hedhi, ukihusisha na ile safari yake ya masomo. Kwa hiyo tukaona kwamba ipo haja kwamba kuwaelimisha walimu, lakini sambamba na hilo wakawaelimishe wanafunzi vipi wanatakiwa wawe ili waweze kukabiliana na masomo yao. Kama nilivyotangulia kusema hapa, kuna Wajamama Foundation ambao watafanya facilitation ya masuala haya zaidi, watazungumzia nini hedhi, Aina na vitu vingine mbalimbali vinahusiana na hedhi salama kwa mtoto wa kike, changamoto gani ambazo zinamkabili mtoto wa kike akiwa katika swala hili la siku zake, lakini vile vile mazingira gani labda yeye anatakiwa awe nayo au yanaweza yakamweka vizuri ili kwa kuweza kuendelea na masomo yake. So kiujumla ni vitu mbalimbali ambao watavizungumza facilitators wetu hapa kuhusiana na swala zima la hedhi salama kwa mtoto wa kike. Ningependa kuwakaribisha mmoja kati ya hawa facilitators wetu aseme chochote kwa washiriki wetu. Karibuni sana Wajamama.
Habari jamani za asubuhi. Mpo poa? Haya, asante. Nimefurahi kukuoneni hapa. Mimi kwa majina naitwa Yusra Amer Haji. Mimi ni muuguzi mkunga kutokea hospitali inaitwa Wajamama ambayo ipo Mbweni Matrekta, na tutakuwa pamoja katika kufahamishana, nyie kutupa na sie kukupa kuhusiana na hedhi salama.
Naitwa Radhia, ni daktari, tunatokea Wajamama Foundation ambayo ipo Mbweni Matrekta, tunajihusisha na shughuli mbalimbali. Kwa kuizungumzia shughuli ya leo kwa niaba ya mwanzilishi wetu Nafisa Jidawi, tunafanya kutoa elimu kuhusu masuala ya hedhi salama. Lakini pia tuna provide participant with knowledge wajifahamu wenyewe miili yao, mabadiliko gani wanapitia ili waweze kufika huko, lakini pia wafahamu viungo vyao vya uzazi na vingine ni kwa namna gani wataweza kuvitunza na usafi kwa ujumla. Lakini pia wanatakiwa waelewe kuhusu mzunguko wa hedhi ili waweze kuwasaidia, tutaona huko mbele. Lakini kuwafundisha pia waweze kufahamu kivipi wataweza kufuatilia siku zao, labda nimepata leo nitegemee pia lini kuipata. Lakini pia kitu kingine ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba wanafahamu kuhusu mila, tamaduni na miiko, kipi ni myth na kipi ni fact kwenye swala zima la hedhi. Lakini hapa kwenye kuhakikisha kwamba wanajua matumizi sahihi ya vifaa vya kujihifadhi. AfriPad ni mfano wa pads ambazo sisi tunatumia, ndio maana ipo kwenye objective zetu, lakini ni kwa pad yoyote ile kuna namna ya kutumia na kuzihifadhi kuhakikisha kwamba haupati maambukizi na maradhi na unakuwa na hedhi yenye furaha. Lakini mwisho wa siku tunakuwa tuna games mbalimbali, puzzles baada ya lesson. Kifaa anachokitumia kujihifadhi kwa kadri ambavyo anaona yeye inafaa, yawepo maji masafi, yawepo infrastructure zote nzuri. Kwa mfano, tolee mfano, tukienda chooni ambacho hakina mlango na maji, utajisaidia? Utajisafisha? Hapana. Kwa hiyo haya ndio mazingira pia ambayo tunayazungumzia. Je, mazingira ya skuli, mazingira ya hawa wasichana wanakuwepo ni rafiki kwao kuwa kwenye hedhi salama? Ndio nafahamu atakiwa kubadilisha taula yangu. Je, nikienda chooni kuna maji ya kunawa kabla sijabadilisha? Choo kinanihifadhi mimi, mwingine wa nje asinione. Kama hamna hivyo vitu, hawa watoto wanaweza wasiende skuli kwa sababu ndogo kama hiyo. Lakini pia hedhi salama inatakiwa kumfanya mtoto wa kike awe na furaha na asiwe na wasiwasi au ile shame, ajisikie shame kipindi ambacho yupo kwenye hizo siku zake. Haya, hapo nimetoka kuzungumzia hedhi salama, asijafika bado kwenye maana ya hedhi. Lakini moja kwa moja tuende kwenye swala la leo ambayo ni MHH, ambayo ni Menstrual Health and Hygiene kwa kirefu. Ningependa kusikia kwenu, mkisikia kuhusu hedhi salama ni nini kwenu nyie? Hedhi salama. Tumesema hii ni discussion, sio lecture, kwa hiyo nitapenda pia kusikia kutoka kwenu.
Hedhi, hedhi, hedhi ni damu salama, utapoipata usigie homa, ni wajibu wako kuitunza vyema hedhi.
Very nice. Walimu oye! Mimi naitwa Yejin Cho. Ni hivyo hivyo Cho, hautanisahau, si ndio? Cho. Ni I'm a WASH officer hapa UNICEF Zanzibar. Ni focal person ya MHH.
Na IPC, which is Infection Prevention and Control. Program yangu inafanya kusaidia kipindupindu kueliminate and kueliminate hizo infectious disease. MHH iko ndani ya hiyo activity. Nimefurahi so much kuwaona so many primary teacher schools. So if I go to all these schools, SWASH teachers, si utakuwepo? And utawafundisha watoto. Why? They're the future. And primary school teachers, SWASH teachers are the most important. Why? Siku hizi wanaanza mapema. And we have YouTube, wanaangalia YouTube sana. Right? Tuwafundishe, tuwaelimishe vizuri, tusiwe na aibu. Why? Hata Makame, I always tell him, usiwe na aibu. You should be the kiongozi hapa ya MHH. Right? I just came to say thank you. Samahani nimechelewa kidogo. Monday is mkutano day kwa UNICEF. But so asante sana, and kazi iendelee.
Ndugu walimu, niwashukuru tena, kama tulivyoanza asubuhi kuweza kujitambulisha, lakini bila shaka tunajuana, lakini sasa tunaenda katika programu ya kuweza kuahirisha. Programu hii kama tulivyotangulia kusema kwamba imetayarishwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, lakini kwa kushirikiana na mdau muhimu sana kwetu, na kwa sababu tunashirikiana naye katika hatua mbalimbali za kiutendaji wa kitaaluma, wenzetu wa UNICEF, shirika linaloshughulikia watoto, si tu kwamba watoto katika maeneo mengineyo ya afya, lakini direct wanaangalia masuala mazima ya taaluma ya elimu, make sure kwamba watoto wote waliofikia umri wa kupata elimu wanapata elimu wakiwa katika mazingira salama. Wenzetu wa UNICEF wametusaidia mambo mengi ikiwemo ujenzi wa vyoo, na kwa sasa hivi kuna program tunaendelea nayo, wanajenga vyoo block 24. Kuna selected school, skuli maalum, na kila skuli itakuwa ile ambayo inajengewa vyoo itakuwa na mablock, yani block moja ambayo ina contain matundu 16, ambao kwenye vyoo hivyo vitakuwemo chumba maalum cha hawa watoto ambao tumewazungumzia, wanafunzi wa kike, ambao zile huduma za msingi zitakuwemo katika maeneo haya, zikiwemo vile visaidizi vya kuweza kuwasaidia. Sambamba na hilo, katika programu hii ambao mafunzo hayo ambayo tumeyakamilisha sasa hivi, tutanunua zile sanitary pads, au kwa Kiswahili tunasema ni zile pedi ambazo za reusable sanitary pad, pedi ambazo za kutumia, sio za kutupa au kudispose, hapana. Ambayo ni low cost, ambayo kama tunavyojua hizi ambazo nyingine tunanunua na ukinunua unatumia halafu unatupa, lakini hizi utatumia na zitakuwa na training yake. Tutawatumia pia wajamama kuweza kufika katika skuli ambazo zitachaguliwa kuweza kupewa pedi hizo ili watoto na walimu waweze kujua namna gani ya matumizi yake, kwa sababu ziko standard. Tumechagua, unaweza kushangaa kwa nini na ni wilaya 11, tumechagua wilaya 5. Kihistoria, wakati unatayarishwa mradi huu wa kupambana na maradhi ya kipindupindu, tuliangalia ile highest risk district, wilaya ambazo mara kwa mara zimekuwa na athari kama hizo za kipindupindu, ikiwemo mjini, nadhani wengi tunajua Magharibi A na Magharibi B, lakini kesi nyingine zimetokea Wete na Micheweni. Hatupendi yale mazingira, zile athari ziweze kujitokeza tena katika maeneo hayo. Wilaya nyingine za shamba kaskazini A, kusini, sio sana, sio mara nyingi kutokezea ishu kama hizo. Sio kwamba nao hawahitaji ya mafunzo. Tunaandaa programu nyingine zaidi za kuona kwamba na wao tunawafikia, na kwa sababu watoto wetu bado pia wako wanajifunza katika maeneo hayo. Ndugu walimu, programu hii ni ya kitaaluma na ya ki national na ki international. Ukienda kwenye nukuu kwenye program za kidunia kwenye SDG 4 na kuna SDG 6 ambazo zinazungumzia taarifa zote za masuala ya elimu. Ipo moja ambayo inazungumzia masuala ya kuyaweka mazingira salama na rafiki kwa wanafunzi wanapokuwepo skuli, na inaangalia masuala ya maji, masuala ya vyoo na masuala haya ya hand wash na masuala ya usafi kwa mtoto. Ulifanyika utafiti mwaka 2018 na waliotusaidia pia UNICEF walikuwemo, sawa eh?
Miongoni mwa ishara au athari iliyoonekana kwamba kwa nini watoto wa kike wanaofikia umri ule wa darasa la 4 mpaka darasa la 7, sawa, wamekuwa dropped au wengine wanakuwa out of school, wanakimbia, sawa. Finding moja ilionyesha kwamba suala hili ambalo tumelizungumzia, masuala ya hedhi kwa watoto, limepelekea watoto kushuka na wengine kuacha shule kabisa. Tulipe umuhimu wa aina ya pekee, tulisimamie. Tukiwaona watoto kidogo hayuko vizuri pale darasani, kama ana mashaka fulani, kwa utaratibu mzuri mnaojua, tuweze kuwahoji bila wale wanaume au wengineo kuweza kumjua, ili kuweza kujiona anafanya nini kama kitu aibu, sawa? Tuwapeleke katika site ambazo ni salama na rafiki kwa wao na zitawafanya na wao wajione kwamba ni sehemu, bila ya kukimbia masomo yale ya siku 7 au wengine siku 1 au 4, au inategemea na jamii na tamaduni katika maeneo. Hizo tabia tunaachana nazo sasa. Tunataka mtoto aweze kuwepo shule na kupata elimu muda wote ule, sawa. Baada ya hayo sasa nitamke rasmi kwa niaba ya wizara mafunzo haya kwa walimu wa msingi wa wilaya ya Magharibi A, Magharibi B na Mjini tunaahirisha, na tutakuwa na nyinyi hadi hapo atakapokuwepo mafunzo mengineyo yanayohusiana na masuala kama haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Zanzibar delight to have you. You bring changes for children across the globe.
Your arrival has given us hope. Zanzibar